Mtazamaji wa Global TV, ni siku nyingine tena kwenye Stories of Town. I go by the name Juju Dafa. Kuna video ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha Amber Rutty ameshika karatasi ya kwanza ikionyesha mapenzi, ndoa, mume, Justin Bieber, Rotimi, King D, Matopel, Kiba na kisha jina lake Amber Rutty, umri miaka 43 au 50. Kutokana na video hiyo, baada ya kuonyesha karatasi hizo akazichana kuashiria kwamba yote ambayo ameyapitia basi anayaacha kama yalivyo na maisha yanaendelea, huku akionekana akiwa amevaa mask kuficha mdomo wake, lakini pua iko wazi. Kutokana na video hiyo, wengi wameendelea kudondosha komenti zao, wengine wakisema kwamba weka vizuri maski hiyo, corona hapo inaingia vizuri. Mwingine akasema kwamba ndo manini. Mmoja akadakia na kusema huyo kashatendwa, yani hapo kuna Justin Bieber, King D, Matopeli na Rotimi pamoja na Kib. Hao wote kashatembea nao. Sasa mwisho wa siku hana kitu. Tatizo lao wanapenda mapenzi ya kistaa, wakati tupo wabeba chumvi wenye mapenzi ya kweli huko baada ya kuwafuata. Mmoja akasema pole sana, ila yataisha tu, hayo ni mapito. Sasa wakina Rotimi wamefanya nini? Mwingine akamwambia si ukae tu mwenyewe kama mambo yamegoma, kwani lazima kuwa na boyfriend? Mtazamaji wa Global TV, mpaka dakika hii hatujaelewa ni kwa nini Amber Rutty amerekodi video hiyo akionyesha majina ya watu kadha wa kadha ambao wengine bado hatuelewi kama Rotimi hapo amefikaje, Kib na wengine wengi ambao ameweza mwenyewe kuwaonyesha kwamba ameamua kuchana karatasi ya kwamba like she's tearing up everything. Video hiyo imeacha maswali na gumzo kwa wengi, kwani hatujui ni kwa nini Amber Rutty amerekodi na kuonyesha kwamba ameamua kuchana majina yao. Mmoja kati ya mafans wamesema kwamba eti ametembea nao na sasa mambo yamebuma. Mimi kwangu mimi I really don't know what is under the carpet, na sijui ni kwa nini ameamua kuchana majina ya watu ambao sisi tunaona kama hana uhusiano naye. Justin Bieber, Rotimi, hatujui hii imekaaje. Mtazamaji wa Global TV, kwako wewe hii issue unaiona imekaa vipi hapo? Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, tovuti yetu ni www.globalpublishers.co.tz.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.